Raundi ya pili. Sasa baadaye wakaenda huko Kasarani wakashika Biblia. Na sisi tukasema kama mbaya ni nini? Tukaenda Uhuru Park. Si mliona mimi nikibeba Biblia? Si mliniona? Mambo yakaenda mrama. Ndio wakasema tuketi chini tuongee. Tukaongea kwa kirefu zaidi. Tukatambua mambo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, alafu zilikuwa mambo 9. Tukasema haya mambo tukiweza kuyatatua tutaweza kurudisha Kenya kwenye gurudumu pale ambayo waanzilishi wa Kenya walitaka. Hiyo barabara ya kuelekea kule ambayo wanasema ndoto ya Kenya. Wale waanzilishi wa taifa letu walisema ati Mungu bariki nchi yetu ya Kenya, haki iwe ngao na mlinzi, tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Sivyo? Hiyo ndio the Kenyan dream. Lakini kwa miaka 57 tujaendelea huko, tukuishi na dhiki tu, tuna shida, hakuna raha. Mtu ambaye ana njaa hana raha, hakuna ustawi, ufukara tupu, sio? Tukasema kuna kitu ambayo ilienda baya, ndio sababu Kenya haijaendelea mbele. Na ndio tukaunda jopo kazi iende izuru Kenya, iongee na Wakenya. Manake katiba mpya tulipata 2010, lakini bado baada ya miaka 10 kuna shida. Tukasema sasa tuangalie ile ambaye haiko haijafanyika, na yale ndio yamewekwa hapa ndani ya BBI. BBI imekuja iweze kuboresha utawala katika taifa letu, ili Kenya iweze kufika pale ambayo waanzilishi wa taifa walikuwa wanataka. Hiyo ndio sababu tulisalimiana mimi na Uhuru. Sasa BBI iko mara tatu. Kuna yale mama ambayo zinataka tu yatekelezwe, administrative actions. Kuna yale ambayo nataka sheria ibadilishwe, legal reforms. Na tayari kuna sheria 12 ambayo vile vile imeandikwa pale. Tatu ni yale ambayo nataka katiba ibadilishwe ili tuweze kuyatekeleza. Hiyo ndio sababu unaona hii mambo ya referendum inakuja. Kwa mfano, tulikuwa tumesema katika katiba ile ya 2010, manake tulileta ugatuzi. Ugatuzi ilikuwa na maadui wengi zaidi, walikuwa hawataki ugatuzi. Hawakuwa hawataki, wanataka mambo yote yabaki Nairobi. Hata yule mwenyekiti wa tume wa kamati ya ugatuzi kule Bomas of Kenya aliuliwa. Bwana Dr. Odhiambo Mbai. Walituma watu na bunduki mchana akiwa katika nyumba yake mbele ya watoto yake, wakapiga risasi wakamuua. Kwa hivyo mjue kwamba ugatuzi ilikuja sio kwa urahisi. Hawataki hawa watu walikuwa hawataki. Sasa sisi tukasema tulete ugatuzi ili tuweze kupeleka pesa mashinani, badala ya kuwa na PC ambaye anakaa Nakuru na DC anakaa huko Lodwar, anakuja hapa kwa na amri na serikali akiweka ile kofia yake ya ni kusema ati wale ambao wanacheza na serikali wanachukuliwa hatua. Tuweke gavana hapa Lodwar na pesa itoke Nairobi inakuja hapa, na bunge iwe hapo Lodwar, ili Waturkana wanaweza kujitawala wenyewe. Hiyo ndio maana ya ugatuzi. Nzuri au mbaya? Nzuri au mbaya? Sasa tuliweka kwa katiba ati pesa kutoka juu kuja chini ije isiende chini ya 15 kwa mia, not less than 15%.
Hatukuweka ile ya juu zaidi.